Fikia mezani kwetu na anza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira, habari kubwa kabisa inasema Kitiliya wenzake mambo magumu, warudishiwa shtaka la utakatishaji fedha. Mahakama yasisitiza lilifutwa kwa makosa. Habari ukurasa wa 4 kuhusiana na Kitiliya na wenzake mambo magumu. Haya, JPM atumbua jipu ushirika, atoa maagizo ya kurudishwa mali za Nyanza. Walimu da kupanda bure treni ya TRL ni kauli yake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nape alifunga gazeti la Mseto miezi 36, apiga marufuku uandishi habari za uchochezi. Uhuru linaandika waliofilisi Nyanza kitanzini, Rais Magufuli aagiza mali zote zirudishwe, viwanda vifufuliwe, amtaka Dr. Tizeba aongeze kasi ya kuchoma zana haramu. Kurasa wa 4. JPM anasema acheni kuitumia CCM kunufaisha matumbo yenu. Aonya atakayetoa rushwa hatapitishwa kugombea uongozi. Hapa atakayejaribu kuvuruga amani atakiona cha moto. Amemaliza ama amehitimisha ziara yake ya kikazi huko Mwanza na leo anatua jijini Dar es Salaam JPM. Habari Leo linaandika Magufuli anasema waliofilisi Nyanza wakamatwe, aitaja kampuni ya Simon Group. Kuna dondoo hapa za JPM zinasema Tanzania tulikuwa tumezoea sherehe, wakubwa serikalini wakiona kuna sherehe wanajipanga kula. Ya pili nasema tunataka tununue ndege tatu kubwa. Air Tanzania ilikuwa na kandege kamoja. Ya nne, upanuzi wa barabara airport usiishie pasiansi, muongeze mpaka airport na mimi hela nitawaletea. Ni Mwanza huko. Kama kuna mtu alichoma makorokoro ni mimi, na samaki waliongezeka. Niliahidi kuwa Mwanza litakuwa jiji la biashara, tumeanza, naomba mniamini. Mtuamini. Haya, waziri wa ushirika, ni heri ukose kura, mimi nitakuchagua kuwa viti maalum, lakini mali za Nyanza zirudi. Hizo ni dondoo katika hotuba yake akihutubia umma huko mkoani Mwanza. Kichanga aliyeibwa Morogoro 2013 apatikana da. Haya, wanawake wawili wanafika kuomba kusukwa nywele na mama analazimika kwenda kununua rasta. Mama anarejea na kukuta mtoto wake hayupo na wanawake wale hawapo. Ilikuwa 2013, 2016 dogo hilo linaonekana pale linapiga football hapa. Mtoto apatikana kupitia mama mdogo wakati akitafutiwa shule ya chekechea. Mungu naye wa ajabu. Hey, haya mwacheni Mungu aite Mungu. Zanzibar Leo, JPM awashangaa wanaomlaumu. Pata nakala yako uone anawashangaa kwa nini. Jambo Leo linaandika walimu wazazi wawindana Moro, kisa ni wanafunzi kuweweseka kupiga kelele. Haya, imani za kishirikina za tawala, shule za fungwa, mambo ya shirki hayo. Haya, JPM aagiza mali za Nyanza zirejeshwe. Gazeti la Mseto, jela miaka 3, lafungiwa miaka 3. Sauti ya Watu Tanzania Daima linasema JPM kushiriki ndoa ya 15 ya Mswati. Ndivyo yenyewe ndio umeona habari kubwa kabisa ya kuandika hapa. Kama nilivyosema, tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti husika. Saidi Kubenea apata pigo lingine. Haya, kiama kwa wanaomiliki ardhi kubwa. Mtanzania linaandika Rais John Magufuli ageukia majipu CCM. Awatangazia kiama viongozi wanaotafuna mali za chama, aagiza TAKUKURU kumchunguza Kisena Wauda. Lukuvi atangaza kiama kwa makabaila wa viwanja dani, wale watu wanaohodhi sehemu kubwa kabisa ardhi, wengine mpaka eka 700, wakati wengine hata karobo eka hawana. Basi tu ndo mambo ya nani ya maisha. Lakini habari hapa inasema dhamana ya kina Kitiliya ya yeyuka. Kurasa wa pili wa gazeti hili kusome kidogo, mtazamaji wangu wa Channel 10 popote pale ulipo, kama unavyotufuatilia hapa. Inaandika mara ya kwanza tu kidogo. Matumaini ya aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitiliya na wenzake kupata dhamana yametoweka baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kusema haikuwa sahihi kufutiwa shtaka la kutakatisha fedha.
Kwa mantiki hiyo, hukumu hiyo imetengua uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu uliotolewa Aprili 27 mwaka huu wa kufuta shtaka la 8 la kutakatisha fedha lililotolewa na jana mbele ya hiyo ni hukumu sasa imetolewa jana mbele ya Jaji Edson Mkasimongwa. Haya, kwa hiyo matumaini hayo yameyeyuka ya kupata dhamana, kwa hiyo shtaka limerejeshwa. Daily News. Daily News lenyewe linaandika serikali yataka kufufuliwa kwa kiwanda cha nguo cha Mwanza maarufu kama Mwatex. Wale waliozaliwa BBC kule before computer naikumbuka sana hii Mwatex ya bwana Jamali Akilimali. Haya bwana, viwanda ya sasa, serikali yataka kufufuliwa kwa kiwanda cha nguo cha Mwanza cha Mwatex na viwanda vya samaki. Hiyo ni kauli ya Rais JPM alipokuwa akihitimisha ziara yake ya siku mbili Mwanza. Pichani Rais John Magufuli akihutubia umma katika viwanja vya Furahisha mjini Mwanza hapo jana. Haya, chini pale, chini ya picha yake hapa JPM kuna habari nyingine inasema kazi ya ujenzi wa mtandao wa kisasa wa reli kuanza Disemba mwaka huu. Huu ni mradi wa kisasa utakaoziunganisha Tanzania na nchi zisizo na bandari za Afrika Mashariki za Uganda, Rwanda na Burundi. Haya, Nape atolea ufafanuzi madai ama tuhuma zilizosambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa ataifuta mitandao husika ya jamii eti itakayorusha habari za kisiasa hususan maandamano ya kisiasa, lakini ye mwenyewe amesema la hasha. Yeye anachoangalia na ni kufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni chombo chochote kikiandika habari za uchochezi. Ukinunua gazeti hilo na mengine, hii habari imetolewa jana ni kuhusiana na kufungwa na ile gazeti, kufungiwa ile gazeti kwa miezi 36. Haya, michezo. Tanzania yashuka kiduchu katika nafasi za viwango vya FIFA na imeelezwa kwamba kamchezo hako kataendelea mpaka pale Tanzania itakaofanya vyema dhidi ya Super Eagles mwezi ujao. Kwa hiyo Tanzania ukiangalia hapo haijacheza lakini inaendelea mdogo mdogo kushuka, mdogo nalia, inashuka hivyo. Na ikifanya vibaya dhidi ya Super Eagles itaendelea kushuka mdogo mdogo, si mpaka tutaenda wapi? Haya. Timu ya mpira wa pete Jeshi la Wananchi wa Tanzania TPDF yafanya kweli katika michuano ya majeshi ya nchi za Afrika Mashariki yanaendelea huko Kigali nchini Rwanda baada ya kuwafunga mabingwa watetezi Uganda 29-27. Tanzania, Musa Mgosi atundika daluga, mfungaji bora wa ligi kuu bara huyo msimu wa 2010-11 akiwa na mabao 18. Msimu uliopita alimaliza akiwa na bao 1. Haya, kibonzo. Jamaa wanaongea hapa, jamaa anamuuliza mwenzake, umewahi kupima damu? Mwenzake anamjibu ndio. Jamaa anaendelea, damu yako ni grupu gani? Jamaa anamjibu grupu la Facebook na WhatsApp. Haya, sauti ya watu Tanzania daima. Yanga matumaini kibao kesho. Rushwa ya mponza meneja riadha Kenya Olympic. Jambo Leo linaandika Mgosi Peter Mwalyanzi waondolewa kikosini Simba. Yanga yapania Mobe ya kesho uwanja wa Taifa. Tanzania yashuka nafasi moja FIFA. Zanzibar Leo, Mgosi atundika daruga rasmi, apewa meneja wa timu Mkude na odha mpya. Mwamuzi afungiwa ligi kuu ni mwamuzi wa soka kisiwani Pemba Asa Ali Salim amesimamishwa kuchezesha mpira kwa muda wa miezi 3 na kamati ya waamuzi. Habari Leo, faini ya shilingi milioni 128 yaisubiri Yanga. Haya, Simba yamstaafisha Mgosi, lakini pale kuna habari pale Semenya bado pasua kichwa. Unamkumbuka Semenya huyu? Popo. Haya. Tanzania homa ya vipindi FIFA. Kama nilivyosoma katika gazeti ya Daily News, malaria inapanda we inashuka, inapanda we wakushuka. Mzee wa busara sio Juma Nature. Tanzania homa ya vipindi. Haya. Uhuru linaandika Cannavaro tutatengeneza ukuta imara. Huyo nahodha wa timu ya taifa, kumradhi, nahodha wa timu ya Yanga. Tambwe kusafisha nyota kwa Mobeia, Mgosi au la Simba. Majira inaandika inawezekana, ni kauli yake kocha mkuu wa timu ya Yanga Hans van der Pluijm, raia wa Uholanzi hiyo, inawezekana. Haya. Bingwa Biblia yatumika kutuliza mizuka Yanga, Vitalo yachochea vita Yanga Simba. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unaandika majanga, ubahili wa Wenger kumkimbiza Ozil Emirates. Haya, Mourinho aonywa kwa Ibrahimovic kwamba ni mkorofi, anapenda kugombana na makocha na wachezaji wenzake.